Mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, kioo cha jamii, kioo cha jamii. Sema unajua kioo cha jamii wewe? Ndio maana nasema kuimba ni jambo moja. Kuimba ni jambo moja. Ni jambo moja, mtu wa Mungu. Kuimba jambo moja. Lakini kuishi sawa na unachokiimba, kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine sana. Ndio maana waimbaji wengi unakuta anaimba huku, huku anaachana na mume wake, huku anaachana na mke wake, anaimba kingine huku ana mnajua. Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nasema hawa ndio kioo cha jamii ambao hutazamwa na maelfu na mamia ya watu wengi, ya kipande kikubwa cha watu wengi. Sasa kuwa kioo cha jamii haihalalishi wewe kuishi vibaya, kuishi utakavyo, kwa sababu huu tayari kioo cha jamii, tayari ni kioo cha jamii. Lazima wewe maisha yako uishi kwa namna ambayo ni ya kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu. Watu watake wasitake watapenda. Yaani kwa maana nyingine kwamba kwa kipande kikubwa waimbaji wengi hauamini macho, hauamini macho yako. Hivi naye huyu, naye ni mwimbaji kweli? Naye ni mwimbaji kweli? Kwa sababu nini? Unaona kabisa jamaa linaimba kingine, linaishi vingine. Hauamini macho, hauamini macho kwamba ndio kioo cha jamii kweli huyu. Ndio kioo, ni kioo cha jamii kweli, hutazamwa na maelfu ya watu wengi. Hauamini macho, unashangaa na kujiuliza kwamba hawa si ndio itakiwa wawe mfano hao, waitakiwa wawe mfano wa kuigwa hawa. Mbona wao holela holela, kuishi holela, vaa holela, kunena holela. Najiuliza hawa si ndio hawa kioo cha jamii hawa? Mpaka kuna mwimbaji mmoja ishaimba zamani hizo, sijajua kama sasa hivi yupo, sijaimfuatilia, sielewi. Ameshaimba mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, kioo cha jamii, kioo cha jamii. Sema unajua kioo cha jamii wewe? Unajua inatakiwa uweje wewe ili sisi tukutazame, tutazame, tuige maisha yako. Yaani kuwa kioo cha jamii, kuwa kioo cha jamii maana yake ni kwamba Yesu alisema kwamba msipoamini maneno msipoyaamini maneno yangu, bali ziaminini kazi nizifanyazo, ziaminini kazi. Maana yake tusipokuelewa wewe na maneno yako, basi tuyaige maisha yako, tuige tabia zako, tuige mienendo yako. Haya, hauamini macho, hauamini macho, sema hauamini macho yako, hauamini macho. Sema kweli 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 kweli. Haya, tu hawa waimbaji, mjue kabisa sina chuki, sina chuki na mwimbaji wa namna yoyote. Sina chuki na mwimbaji wa namna yoyote. Hapa nachoongea, naongea mwimbaji inatakiwa aweje katika jamii, kwa sababu ni kioo cha jamii, hutazamwa na watu. Kama hutazamwa na maelfu ya watu, kuna mahali kapotoka, kaenda vibaya, lazima tumulike pale, tuongee pale kwamba hapana, hapo wewe utazamwa na watu wengi, hapo umekosea, hapo tengeneza, hapo fanya vizuri. Haya, mwimbaji nitakiwa aishije? Wewe ndo kioo cha jamii, wewe ndio kioo cha jamii, unatazamwa na watu wengi na maelfu ya watu wengi. Sasa hawaishi kukutazama tu, hawaishi tu kutazama vile unavyocheza vile, na unavyoimba. Wapo wanaotazama hapana, pamoja na kwamba kaimba, kuimba ni jambo moja, kuimba ni jambo moja. Hiyo jua, hiyo elewa, kuimba ni jambo moja, kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine, ni jambo lingine, ni jambo lingine. Kuimba ni jambo moja, kuishi sawa na unachokiimba, kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine, ni jambo lingine, lingine sana. Hapo namhitaji Mungu sana. Ndio maana inachekesha sana. Nachekesha sana kuona kuta mwimbaji hana muda wa maombi, yupo tu, hauamini macho yako, hauamini kwamba ndo huyu anaimbaga huyu, ndo huyu, ndo waimbaji hawa. Hivi kuwa mwimbaji mkubwa ni kujulikana? Kuna tofauti kubwa sana. Mtu wa Mungu, kuna tofauti kubwa sana ya kuwa maarufu, ya kuwa maarufu na kuwa na, yani kuna tofauti kubwa ya kuwa maarufu na kuwa mwimbaji mkubwa na kuwa mtu wa Mungu. Kuna watu wanaimba lakini sio watu wa Mungu. Kuna watu wanaimba lakini sio hutumiwa na shetani. Hawatumi. Kuna watu wanaimba ila hawatumiwi na Mungu. Sasa haya, nisifike huko, nisiende mbali huko, nibaki pale pale. Mwimbaji natakiwa aweje katika jamii, katika jamii inayomtazama. Wewe ndio unatakiwa uwe, wewe ndio unatakiwa uwe kielelezo, wewe ndio unatakiwa uishi maisha safi, wewe ndio unatakiwa uwe mfano katika mema, wewe ndio unatakiwa uwe mfano katika mema, katika mema, katika mema, katika mema. Wewe ndio unatakiwa uwe mfano wa kuigwa. Mtu aseme hata kama sijaelewa alivyoimba sijaelewa, ila tu kwa mfano wa maisha anayoyaishi, hata kama sijaelewa alichoimba, kwa mfano wa maisha anayoyaishi, mimi nitaiga hicho, taiga mpangilio wake, taiga kuvaa kwake, nitaiga sitara yake. Huko kwengine hata akisema sijaelewa, lakini tu ile style ya kuishi, style ya kuishi, unaona kabisa, unaona tu kabisa kwamba hapana, inawezekana, inawezekana. Ndio maana nasema kuimba ni jambo moja, kuimba ni jambo moja, ni jambo moja, mtu wa Mungu. Kuimba jambo moja, lakini kuishi sawa na unachokiimba, kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine sana, ni jambo lingine, ni jambo lingine. Ndio maana shetani alivyo, anaweza kukuacha ukaimba, ukaimba, ukaimba tu na ukaimba na ukakubalika, ukafahamika, watu wengi wakakujua, ukajulikana, ukafahamika. Anawekeza nguvu kwenye anawekeza uzito na ugumu kwenye kuishi sawa na unachotaka, sawa na ulichokiimba. Kule ndo huwekeza nguvu. Imba hivi, ishi hivi. Ndio maana wengi, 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 wengi mnajijua, mnajijua wote, mnajijua. Naimba kingine, naishi vingine. Ndio maana waimbaji wengi unakuta anaimba huku huku anaachana na mume wake, huku anaachana na mke wake, naimba kingine huku ana mnajua naimba kingine huku huku hamweleweki, naimba kingine naishi vingine, mnajua. Ndio maana sema mnatakiwa muwe mfano wa kuigwa katika mema, katika mema, katika mema tu, katika mema, kwa sababu ni kioo cha jamii, kioo cha jamii, mnatazamwa na kuigwa na watu wengi. Sasa nyie mnaoigwa ndo mna uwezo wa kuharibu, Kwa kipande kikubwa ndio mna uwezo wa kufanya wokovu, wa kuupandisha thamani wokovu, na mna uwezo wa kuushusha thamani wokovu. Yaani wokovu ukapanda thamani, ama wokovu ukashuka thamani. Ndio maana kwa kipande kikubwa unakuta anaimba kakubalika, huko anachana mume wake, afu jambo la kawaida. Chana na mke wake, afu jambo la kawaida. Naimba huku ni msela tu, jamaa fulani msela msela, na dunza na nesa. Auamini macho yako, auamini macho. Maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao, kwa tabia zao, kwa mienendo yao. Imba koloma, imba, mtawatambua kwa matunda yao. Anasema kioo cha jamii. Mungu awasaidie sana, Mungu awatie nguvu sana, awawezeshe sana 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 kuishi sawa na mnachokiimba, kuishi sawa na mnachokiimba. Kuimba jambo moja, kuimba jambo moja, kuishi sawa na unachokiimba jambo lingine, jambo lingine. Ndio maana wengi umeona, ndio maana wengi wanaimba, wengi kabisa, wengi wanaimba. Kuta anaimba na hata hajaokoka na hana hata mpango na wokovu. Naimba na hajaokoka, hana hata mpango na wokovu. Sema mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kuimba jambo moja, kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine. Jambo lingine huko kwenye kuishi sawa na unachokiimba, huko ndo shetani kawekeza nguvu huko, kawekeza nguvu ili uishi sawa na unachokiimba. Ndio maana inahitaji uwe mfano wa kuigwa. Yaani wewe ukiwepo kwenye ibada, yani wewe ndo kimbelembele katika mema, kimbelembele katika mema. Sawa sasa, hawaamini macho yako mwimbaji. Kwenye ibada yani subiri tu. Wengi tu unakuta wengi tu. Utamsubiri tu kipindi chenu cha kuimba, kishaimba basi shamaliza. Sababu nyie si ndo waimbaji wakubwa, waimbaji wakubwa, waimbaji wakubwa. Kuimba jambo moja, kuimba jambo moja, lakini kuishi sawa na unachokiimba ni jambo lingine, mtu wa Mungu. Jambo lingine, jambo lingine. Huko ndo shetani kawekeza nguvu huko. Tutaongea tena na tena na kwa upana zaidi na kwa wingi zaidi. Hebu kwa sasa niishie hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Amen.